Karibuni sana. Hapa ni kituo cha afya Kibaigwa ambapo ni mojawapo ya vituo vya afya 9 vya halmashauri ya wilaya ya Kongwa. Kituo hiki kinatoa huduma kwa wagonjwa 1820 wa magonjwa ya nje, lakini kinalaza almost 20% ya wagonjwa hao katika eneo hili.
Shukuru sana Mheshimiwa Ghalib Said Mohamed ambaye yuko na sisi hapa leo. Amesafiri kutoka Dar es Salaam yeye pamoja na familia yake kwa ajili ya kuja kusherehekea siku yake ya kuzaliwa, lakini sherehe hiyo ameamua kuileta hapa kwenye hospitali hii ambayo ipo katika mji huu wa Kibaigwa katika wilaya ya Kongwa, jiji la Dodoma. Pongeze Mr. Ghalib, hiki ambacho umekidhamiria na kuja kusupport hapa sio kitu kidogo. Mheshimiwa DC, tumemsikia kiongozi wetu hapa akizungumzia changamoto ambazo zipo kwenye hospitali hii. Nasi kupitia GSM Foundation tulituma wawakilishi wakaja kufanya mazungumzo mazuri na viongozi wa hospitali hii na kutambua changamoto kubwa, na nithibitishe sasa GSM Foundation itaenda kudonate milioni 60 kwa ajili ya maendeleo ya kituo hiki, na pesa hizi zitaenda kutumika kushughulikia baadhi ya vitu ambavyo vinaonekana kwenye macho ya watu, ikiwemo kituo hiki hakina sehemu ya waiting area. Ukitazama hapa kuna majengo maalum ambayo yanashughulika na idara maalum, lakini hakuna sehemu ambayo unaweza kukuta watu wamekaa wakapata sehemu ya aidha kuwasubiri wagonjwa wao au kusubiri kupata huduma. Kwa hiyo tutakwenda kujenga waiting area hapa katika hospitali hii. Lakini pia tumeelezwa hapa kuna changamoto kubwa ya kuunganisha kutoka jengo moja kwenda jingine. Kwa mfano, mama ametoka kujifungua, anatakiwa apelekwe wodi ya wazazi. Baada ya kujifungua atatumia njia gani wakati wa mvua? Lakini tusisahau pia wakati wa jua. Kwa hiyo tutakwenda kujenga walkways ya kuunganisha majengo yote yaliyokuwa hapa. Zaidi ya hapo, yako mahitaji mengine mbalimbali ambayo pia tutayahudumia, lakini kubwa pia ambalo limetugusa zaidi ni eneo la premature babies. Kwa changamoto ambazo ziko hapa, tunaambiwa watoto zaidi ya 200 wanazaliwa kwa mwezi. Hatuombei, lakini kuna chances pia za watoto kuwa wamezaliwa wakiwa njiti au premature au neonatal kitaalamu. Watoto hao watakuwa wanapata changamoto kubwa kama hakutakuwa kuna huduma yao. Mbele yako Mheshimiwa DC ni system kamili inayoweza kumhudumia mtoto kutokea pale atakapozaliwa mpaka atakapokuwa tayari sasa kwa ajili ya kuhamishwa wodi. Na hiki unachokiona hapa ndio full set inayoweza kumbeba huyo mtoto ambaye ni premature. Tumeleta hapa kama sehemu ya contribution yetu kwenye kituo hiki, na naamini itaenda kuokoa maisha ya watoto ambao wamezaliwa kabla ya wakati au premature. Njia ya mwisho ambayo imezungumzwa ya maji, Mheshimiwa, tutachimba kisima. Hiyo. Najua kuna challenge kubwa sana ya maji hata kwenye hivyo visima. Ni special program maalum kabisa inaweza kuleta maji. Kwa hiyo tutafanya kila jitihada kuhakikisha maji yanapatikana.
Asante sana.
Yeah.